Januari 3, 2023 tuliripoti taarifa za mwanamke anayefahamika kwa jina la Jamila Hassan kushambuliwa sehemu mbalimbali za uso wake. Baada ya kutoa taarifa hizo, Jamila alihojiwa na Ayo TV pamoja na millardayo.com na kusema kwamba pamoja na kuumizwa na mume wake bado anampenda na kuliomba jeshi la polisi pamoja na serikali kumwachia mume wake kwa kuwa bado anampenda. Sasa baada ya tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda amefika katika mtaa wa Remtula kwenye kata ya Elerai katika wilaya ya Arusha mkoani Arusha, nyumbani kwa Jamila, ambapo amezungumza naye na kusema kwamba wanaliachia mahakama jambo hilo, lakini pia mume wake ana kesi nyingine ya kujibu baada ya kufanya shambulio kwa mwananchi mwingine.
Nataka tu polisi kusuluhisha, iongee na mume wako ili asikupige tena. Ndicho ulichokitaka serikalini, si ndio?
Ndio.
Ndicho unachokitaka.
Ndio.
Yaani wewe kakupiga namna hiyo, wewe
Usiniambie mimi ni kichaa, mimi nataka ninachokitaka kwenye moyo wangu mimi.
kwenye moyo wake he.
Ehe, mimi ni kichaa ndio.
Kwa hiyo wewe nimekuona unasema unaomba msaada kwa serikali tukae na mume wako ili mume wako asikupige tena, si ndio?
Ndio.
Sasa sisi Jamila anasema yeye hataki kesi na mume wake, anachotaka mume wake arudi nyumbani na asimpige tena. Sasa sisi hatuwezi kugarantii kwamba huyo bwana ataendelea kumpiga au kutompiga. Lakini unapofanya kosa la jinai, hili linaitwa shambulio la kudhuru mwili. Unapofanya hivyo, kazi ya serikali ni kuleta polisi, kukamata huyo muhusika, kupeleka kule, shitaka litakuwa kule kule mahakamani, ndio mtaenda kubageni hayo. Kwa hiyo sisi tunachosema sheria ni lazima ichukue mkondo wake. Lakini pili, hata huyo mtuhumiwa mwenyewe kwa taarifa nilizopewa na polisi, ana kesi nyingine ya ukatili dhidi ya mwanamke mwingine. Kwa hiyo ana mashtaka mawili yako huko polisi. Ninachojaribu kusema ni kwamba jamii tushirikiane na serikali kuzuia ukatili wa aina mbalimbali. Lakini pia serikali hatutakuwa kimya tunapoona kuna watu wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki, tutawakamata, tutawapeleka kule. Sio kazi ya serikali kusuluhisha mambo ya mapenzi ya watu. Hiyo sisi hatuwezi. Kazi kama mmeshindwa, viongozi wa dini wapo. Kama umeolewa msikitini, tunaanza kwa shehe. Kama umeolewa kanisani, tunaanza ndoa yako wapi? Kwa padri. Wakishindwa wao, inapokuja ndani ya serikali, serikali wajibu wetu ni kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi. Kwa hiyo jamii mtoe ushirikiano, mtusaidie kubainisha vitendo vya namna hiyo ili tuweze kuchukua hatua za kisheria na tuweze kuvikomesha. Kwa hiyo nataka tu niwahakikishie umma kwamba huyu mtuhumiwa sasa sisi tuiachie mahakama, kwa sababu ana kesi ya shambulio la kudhuru mwili na wewe ndio shahidi muhimu. Sasa kama una mapenzi naye, ukienda mahakamani wewe utasema mimi nimeelewana naye, lakini hiyo sio kazi yetu. Lakini ana kesi nyingine dhidi ya mtu mwingine, kwa hiyo ana mashtaka mawili, na nataka niwahakikishie huyu hatatoka mpaka kesi zake ziwe zimeisha huko mahakamani.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.